Yangu nainua juu, mikono yangu nainua juu, ninakusifu na kushukuru. Ndio Bwana, nakuinulia mikono yangu juu. Paza sauti tena, mikono yangu, mikono yangu nainua, nainua juu, mikono, mikono yangu. I surrender, Lord. Nainua juu, ninakusifu, ninakusifu, nakushukuru, nakushukuru, nakuinulia mikono yangu juu. Paza sauti yako tena, mikono yangu nainua mikono, nainua juu, ninakusifu, shukuru, nakuinulia mikono yangu juu, nakuinulia mikono yangu juu, nakuinulia, nakuinulia mikono yangu juu. Inua mikono, nakuinulia mikono yangu. Inua mikono kwa Bwana useme nakuinulia, nakuinulia mikono yangu. Inua mikono na macho, nakuinulia mikono yangu. Inua macho yako kwa Bwana useme nakuinulia, nakuinulia macho yangu juu, nakuinulia macho, nakuinulia macho yangu juu, nakuinulia macho. Sina mwingine, sina mwingine, sina mwingine, nakuinulia macho yangu, inulia macho yangu juu, sina mwingine. Nakuinulia macho yangu, macho yangu juu, mikono na macho yangu, nakuinulia mikono yangu juu.
Na macho yangu nainua juu, na moyo wangu nainua kwako, na roho yangu nainua juu, na moyo wangu nainua juu. Ninakusifu, ninakusifu Bwana wangu, nakushukuru, nakuinulia mikono yangu juu, na moyo wako, na moyo wangu nainua juu, na roho yako, na roho yangu nainua juu, na macho yako, na macho yangu Bwana Yesu nainua juu, mikono yangu nainua juu, Nitakusifu Bwana, ninakusifu Mwokozi. Nakushukuru Bwana, nakushukuru Bwana, nakuinulia moyo, nakuinulia roho, nakuinulia macho, nakuinulia mikono, nakuinulia moyo, nakuinulia mikono, nakuinulia na roho, nakuinulia na nguvu na akili zangu, ili nikusifu wewe, ili nikutukuza wewe, ili nikutumikie wewe, ili nikuheshimu wewe, ili nikupende wewe. Hakuna mwingine wa kupendwa, hakuna mwingine wa kutumikiwa, hakuna mwingine wa kuheshimiwa. Ni wewe peke yako, ni wewe uliye wa kweli na wa pekee, ambaye anastahili heshima katika ukumbi huu, ambaye anastahili kutukuzwa mahali hapa, ambaye anastahili kunyenyekewa mahali hapa. Ni wewe pekee Bwana. Oribasherereboria eshikakaboboria, na kuinulia mikono yangu juu. Shangilie Yesu. Haleluya. Hivyo hivyo tulivyosimama, msikilize Roho wa Mungu anasema nini juu yako leo. Umekuja kufanya nini? Ili Mungu afanye nini kwa ajili yako? Hapo ulipo, mpazie Bwana sauti, mwambie moyo wangu na roho yangu, nguvu zangu na akili zangu natoa kwako, na mikono yangu hii umeibariki juzi, umeitia nguvu ili isiwe dhaifu tena, niweze kukamata, niweze kushika vikashikika. Hebu mwambie Mungu, natoa moyo wangu sasa, natoa kila ulichonibariki kwacho, natoa akili zangu zote, natoa nguvu zangu zote, kwa moyo wangu wote, kwa nafsi yangu yote, nipate kukutukuza. Daudi anasema, nafsi yangu na vyote vilivyoko ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Baba, utumbo ukakuhimidi, na figo zikakuhimidi, bandama ikakuhimidi, kongosho ikakuhimidi, figo zikakuhimidi, damu na maji na nyama vikakuhimidi, maini na mapafu vikakuhimidi, na ubongo ukakuhimidi, ulimi wangu ukakuhimidi, na kinywa changu kikakuhimidi, pua zangu zikakuhimidi, maana ndiko ninakopumua na kuvuta pumzi ya uhai. E Mungu nakushukuru, e Bwana nakutukuza, e Bwana nakuinua, e Bwana nakuwabariki asubuhi ya leo. Fanya jambo kwa ajili ya watu hawa, fanya jambo kwa kila mtoto aliyeko mahali hapa, fanya jambo kwa ajili ya mama huyu hapa aliyeachwa, fanya jambo kwa ajili ya baba huyu mwenye uhitaji, fanya jambo kwa ajili ya maskini huyu aliyekuja na senti 5, fanya jambo kwa ajili ya ndoa zetu, fanya jambo kwa ajili ya mahusiano yetu, fanya jambo kwa ajili ya nyumba hii, fanya jambo kwa ajili ya Praise, fanya jambo kwa ajili ya Adonai, fanya jambo kwa ajili ya Inuka Uangaze, fanya jambo kwa ajili ya walimu, fanya jambo kwa ajili ya wachungaji, fanya jambo e Bwana wa majeshi. Nataka kuona ukifanya jambo jipya mahali hapa, ukajitukuze katikati yetu, ukatuonekanie na kufanya mepesi yaliyo magumu, ukarahisishe njia, ukasafishe mapito, ukanyoshe. Fanya jambo, fanya jambo, fanya jambo katikati yetu. Oh, ponya sasa wagonjwa, ponya, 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 ponya Jehova, tuonekanie utendaye mambo makubwa mno. Orishika kaboboria ikantoria iri boshiki karararabori nikababash. Sema, fanya jambo Baba, fanya jambo, akutendee hapo ulipo. Usirudi kama ulivyokuja. Kama ulikuja na mizigo, ukutane na msaada njiani. Nina kitabu kinasema Msaada wako njiani utapatikana wapi? Ni kwa Yesu aliyeko mahali hapa. Mwambie afanye jambo kwa ajili yako, mwambie akukumbuke, mwambie aondoe mizigo, mwambie akate kamba hizo, mwambie afungue vifungo hivyo, mwambie akufukuzie hao wageni wanaokukatia, wanaokukalia. Mwambie afanye jambo. Leo nataka kuona Baba anafanya jambo kwa ajili ya watu hawa. Leo Bwana fanya jambo. Kuna watu wanahitaji msaada wako. Kuna watu wanahitaji mtaji. Kuna watu wanahitaji kazi. Kuna watu wanahitaji watoto. Baba, nataka ufanye jambo leo. Siku ya ajabu, siku ya ajabu kama jina lako lilivyo la ajabu. Baba, fanya jambo. Fanya jambo kwa ajili ya mtoto huyu, fanya jambo kwa ajili ya binti huyu, fanya jambo kwa ajili ya Kahama, fanya jambo kwa ajili ya Tanzania, fanya jambo kwa ajili ya kanisa hili, fanya jambo kwa ajili ya watu wako mahali hapa. Mwambie afanye jambo, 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 mwambie afanye jambo. Tembea, tembea Bwana, tembea, tembea Yesu, tembea, tembea Bwana Yesu atuone. Tembea Yesu Bwana mahali hapa, tembea, tembea Bwana, tembea mahali hapa, tembea, tembea Bwana, utukufu wako wauone. Tembea Bwana, utembea na mkono wako wauone. Aliyekuja akiwa mikono mitupu aondoke akiwa na vitu. Aliyekuja maskini aondoke akiwa ametajirishwa. Aliyekuja mahali hapa akiwa mgonjwa hawezi kutembea aanze kutembea, maana Yesu anatembea katikati yao. Aliyevuka kwenye bahari, aliyetembea juu ya maji, na watoto wako watembee juu ya maji asubuhi ya leo. Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone, na watu wote waone mkono wako mahali hapa. Tembea Jehova, tembea mtakatifu, tembea El Shaddai, tembea mtoshelezaji, tembea mtoaji.
Hallelujah.
Baba, kulikoko na magomvi huko majumbani, yakome, vita vikome, magomvi yakome, magonjwa yakome, utasa ukome, umaskini uwaachie watu. Tembea, tembea Jehova.
Tembea, tembea.
Haleluya. Hebu mshangilie Bwana,
Hallelujah, hallelujah.
mshangilie Jehova.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya. Sema nyosha mkono wako uniguse. Sema nyosha mkono wako uniguse. Sema nyosha mkono wako uniguse. Sema nyosha mkono wako ufanye jambo. Ay, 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 ay.
Jesus.
Holy Spirit. Holy Spirit. Roho Bwana anayeliongoza kusanyiko hili amhudumie kila mmoja aliyeingia kwenye ukumbi huu, aondoka akiwa na mabadiliko. Leo ni mabadiliko juu yako. Hey, Jehova, hebu tamalaki sasa juu ya umati huu na moto ukawake juu ya Holy Spirit. Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, hudumia watu wako hawa ambao wamekuja wakiwa wakavu, hawana ubichi ubichi ndani yao, ndani yao kukaje chemichemi za maji yaliyo hai. Our Father, Abba Father, Abba Father, Abba Father, Abba Father, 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 Baba wa utukufu, mfalme unayetawala visiwa, unayetawala baharini, Unayetawala nchi kavu, unayetawala mabondeni, unayetawala jangwani, unayetawala juu ya anga la kazi ya mikono yako. Tawala sasa Baba, tamalaki sasa, tamalaki, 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 tamalaki. Mkono wako wauone, matendo yako ya ajabu ya wayaone. Ori bashikira bobo ira bobobo iraikoria ikababa shikika baba baboria iraiboria iraiboria chika kababoria ina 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 unaiboshika baba orishika yaibori shakaraboria tekaraboria. Upendo, upendo wako, upendo wa Yesu wanizunguka, hakuna mwingine wa kufanana. Upendo wa Yesu wanizunguka, hakuna mwingine wa kufanana. Piga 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 vyombo. Upendo wa Yesu wanizunguka, hakuna mwingine ufanana. Upendo, oh, wanizunguka, hakuna mwingine wa kufanana.
Upendo wa Yesu
Upendo wa Yesu wanizunguka, hakuna mwingine ufananao.
Upendo wa Yesu
wanizunguka, hakuna mwingine
ufananao. Upendo wa Yesu wanizunguka, hakuna mwingine wa kufanana. Upendo wa Yesu, upendo wanizunguka, hakuna mwingine kufanana. Upendo wa Yesu mimi wanizunguka, hakuna mwingine wa kufanana.
Upendo wa Yesu wanizunguka, hakuna mwingine kufanana.
Upendo wa Baba hakuna wa kufanana. Upendo wa Baba umenizunguka, hakuna mwingine wa kufanana.
Upendo wa Yesu wanizunguka, hakuna mwingine kufanana.
Wanizunguka mimi wa kufanana. Upendo wa Baba umenizunguka, hakuna mwingine wa kufanana.
Upendo wa Yesu wanizunguka, hakuna mwingine wa kufanana naye.
Holy Spirit, ministering for us. We glorify your name, Lord Jesus. We thank you for your anointing. We lift up your name this wonderful morning. You've made miracle and wonders for us. Our Lord, we love you.
We glorify you. We praise you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you for your manifestation. Reveal to us, Lord. Reveal to us, O Lord. Bound us for your love. Cover us with your anointing. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Hebu mshangilie Yesu. Kelele ziishe sasa. Kelele ziishe sasa, tunyamaze. Tunyamaze. Amen. Roho wa Mungu ametuhudumia, si ndio? Roho wa Bwana ametuhudumia, si ndio? Mwambie nahitaji kuona ubichi ubichi. Mwambie nataka kuwa na ubichi ubichi, utomvu na mafuta, chemichemi za bubujiko moyoni. Mwambie Yesu akuhudumie sasa. Amen. Amen. Tukae mahali petu. Nimemuona Yesu anapendeza. Mnatoka tena? Nimemuona Yesu anafanyaje? Anapendeza. Mnaujua wimbo? Ehe. Anapendeza, si ndio? Ehe, anapendeza. Hebu uimbe huo wimbo. Imba kabla hamjatoka hapa. Nyie mmekaa. Basi simama. Yesu anapendeza, si ni kweli? Yesu anafanyaje? Anayetuhudumia. Na tukiondoka hapa tunaondoka na vitu vyetu, tunaondoka na majibu yetu.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Nimemwona
Ha.
anapendeza.
Yes.
Nimemwona.
Nimemwona.
Nimemwona
Ha.
anapendeza.
Oh,
Nimemwona anapendeza.
Baba, mimi nimemwona.
Nimemwona
Nimemwona.
anapendeza.
Nimemwona.
Nimemwona
Ametembea Baba.
anapendeza.
Nimeuona uzuri wake.
Imba, imba, imba. Imba, Yesu umemwona anapendeza. Akihudumia akipendeza. Oh, anapendeza. Nimemwona
Nimemwona Baba.
anapendeza. Imba namna hii. Imba namna hii. Imba, imba, imba namna hii.
Anapendeza.
Anapendeza. Imba unafanya hivi.
Sisi tumemwona.
Nimemwona anapendeza.
Amekuwa mzuri kwetu.
Nimemwona.
Tumemwona Yesu.
Nimemwona anapendeza.
Tumemwona Baba.
Anapendeza Yesu.
Oh,
Nimemwona anapendeza.
mimi tumemwona Yesu Baba.
Yes.
Huyu Yesu anapendeza. Sisi tumemwona.
Nimemwona anapendeza.
Tumemwona. Sisi tumemwona.
Nimemwona anapendeza.
Yangu. Yesu.
Nimemwona anapendeza.
Tumemwona Baba. Amekuwa mzuri kwetu.
Nimemwona anapendeza.
Mwema kwetu. Amekuwa mwaminifu.
Mungu awabariki. Elgibo, Mungu awabariki. Amina. Yesu anapendeza apendezi? We kijana uliyepewa kazi hapa, ulitoa shilingi ngapi? Bure kabisa. Na leo umekuja na shilingi ngapi? Umekuja kutoa sadaka. Unaitwa nani? Ali kutoka Moshi. Uliletwa na ndugu yako 2010 na ngapi? 2010 na njoo hapa Ali. Muislamu kabisa huyu. Sasa hivi ni Mkristo. Umeshaokoka? Aika mbele. Wewe ni Mchaga? Wewe Mwangaza Ngara, lakini umekulia Moshi. Unaishi Moshi na umefanana na Wachaga. Hebu muangalie, afanani na Wachaga huyu? Wachaga wenzangu, si mnaona anafanana na Wachaga? Wamekuharibu kabisa wewe. Umeshafanana na Wachaga. Kesha kwa Mchaga huyu, hata Kiswahili. Sasa kutoka Ngara, ametoka Moshi, amekuja hapa 2017, Mungu akamtendea maajabu, si ni kweli? Hivi utamwacha Yesu wewe Ali? Utamwacha? Haya, kakae. Haleluya. Hii mara ya pili kukanyaga hapa. Amekuja kutoa shukurani. Wengine wao wanasahauga tena kama wenzetu Wasukuma. Yaani Wasukuma nyie, aliyewaita Wasukuma aliwasukumaga kweli. Alafu alipoacha amewaloga akafa na funguo akamuzika nazo. Lakini nimezileta funguo za kuwazikua na Haleluya. Mtaendelea kuzikwa. Mtaendelea kuzikwa. Hapana, tayari mmefufuliwa, si ndio? Na tayari funguo tunazo. Amen. Huyu Yesu anapendeza sana. Wangapi wako tayari? Sasa nataka kuzungumza habari ya kupenda. Kufanyaje? Kupenda na kuheshimu Mungu. Na nitatoa mifano tu ya kawaida ya sisi hapa. Musa wakati amekufa alimwachia kazi Yoshua. Na kuna maneno aliyoacha amemwambia. Kitabu cha Yoshua sura 22 mstari wa 5. Anasema hivi, lakini mjibidishe sana. Mwambie jibidishe sana. Mbona hamtaki kusema? Anawaambia wana wa Israeli kama Musa alivyomwagiza. Lakini mjibidishe sana kuzifanya amri na sheria. Umeona? Wajibidishe sana kuzifanya amri na nini? Ambazo Musa, kwa hiyo Musa alikuwa mtu wa sheria. Mtumishi wa Bwana aliwaamuru kumpenda Bwana. Manake aliweka sheria na amri wampende nani? Lakini kwa kujibidisha sana na kuenenda katika njia zake zote, kuzishika amri zake na kushikamana na yeye. Mwambie kushikamana na yeye. Na kumtumikia kwa moyo wenu wote na nafsi zenu zote. Hiyo ni amri na sheria za nani? Za Musa. Kwa hivyo walikuwa wanawekewa sheria ili wampende Mungu, washikamane naye kwa amri na sheria. Si ni nzuri kweli? Ni nzuri sio nzuri? Ni nzuri sio nzuri? Aha, sasa mimi nataka nikuambie sio nzuri. Wewe unasema nzuri. Hiyo ni amri na nini? Na leo nimesema kumpenda Mungu na kumheshimu nani? Kwa hiari yako bila kuwekewa sheria. Hata ninyi mmekuja bila sheria, si ni kweli? Sisi jeshi la polisi tunasema tii sheria bila shuru. Aha. Kumbe kwenye sheria kuna shuruti, unashurutishwa kama alivyowashurutisha nani? Musa. Wampende Mungu, washikamane naye na watembee kwenye njia zake kwa mioyo yao yote na kwa nafsi zao zote. Waliweza? Waliweza. Leo hata leo nikikwambia ukitoka hapa anza na mguu wa kushoto, utaweza? Si ni sheria?
Ukiamka asubuhi, anza kupiga mswaki meno ya chini, utaanza ya juu. Unaweza? Ukitaka kumsalimia mtu, fumba macho, utaweza? Sheria ni ngumu sana kuitimiza, si ni kweli? Sasa kuna mambo mawili katika hiyo sheria na amri ya Musa: kujizuia ili wasimkosee Mungu kwa sheria, wanaogopa adhabu, pili. Tatu, wanaogopa aibu, kuja kuaibika baada ya kosa kufanyika na kuadhibiwa. Kwa hivyo kuna watu hapa wanajizuia ili kuogopa aibu, kuogopa sheria ambayo inaadhibu. Sawa sawa. Wasabato wanapenda sheria, lakini uchawi wanaofanya, mitishamba wanakunywa, wanashika amri ya Sabato, lakini bado wanawadai watu madeni ambayo hata hawadaiwi. Sikiliza, kuna jambo juu ya nchi umewahi kujiuliza tofauti ya kujizuia kufanya jambo kwa kuogopa? Na kuna watu hapa wanaogopa kufanya jambo kwa sababu kuna sheria inayowazuia. Wanaogopa adhabu, wanaogopa aibu, wanaogopa kuchekwa. Na ajizuiaye kwa kumpenda Mungu. Kuna anayejizuia kwa kumpenda nani? Mungu. Na huyu mtu ndani yake kuna kuheshimu Mungu, huyu anayempenda. Sheria haikupi kumheshimu Mungu, bali inakupa kuogopa adhabu na aibu. Na wengine hapa tunaogopa kukaa nyumbani kwa sababu tukirudi nyumbani tutanyimwa chakula. Utaulizwa ulienda kanisani, unasema si hawakupi chakula. Ni kweli si kweli? Kama unakaa kwa mtu anakuambia ulale saa ngapi? Saa 7, saa 8. Amri, sheria inakutiisha. Unaogopa ili adhabu isije ikakupata. Na aliyemkataza, maanake alitoa amri, alitoa sheria, ndiye huyo anayetaka umpende alafu umheshimu. Sasa yule anayejizuia na huyu anayejizuia kwa kumpenda na kumheshimu ni watu wawili tofauti. Huyu anatii amri, anatii sheria ili jambo baya lisije likampata, pia anaogopa aibu. Huyu anayeogopa na anampenda Mungu na anamheshimu Mungu, yule aliyeamuru au aliyeagiza. Ni watu wawili tofauti. Wote wawili wamejizuia. Huyu amejizuia kutii sheria kama mnavyotii sheria. Si mna sheria huko zinazotawala familia? Urudi nyumbani kabla ya saa 12. Na wengine wanatekeleza, wengine mama zao wanawafungulia milango. Alafu mama anasema nilimtuma ili baba asije akagomba akatoa adhabu. Wote wamejizuia. Huyu amejizuia kwa sababu ametii sheria na ametii amri. Na huyu amejizuia kwa kumpenda. Tofautisha kati ya mtu anayeogopa sheria ili asipate adhabu na huyu ambaye anaogopa aibu na huyu ambaye anampenda na kumheshimu yule aliyeagiza au aliyeamuru. Kwa hiyo ni watu wawili tofauti. Kuna wengine hapa wamekuja kwa sababu wanaumwa, hawajaja kwa sababu wanampenda Mungu na wanamheshimu Mungu. Kuna wengine wanakuja kwa sababu wazazi wao wanasali CGRA. Waume zao wanasali CGRA, lazima waje kwa sababu wanalazimika waje. Wanaogopa, wanatii sheria. Tena wanabidii katika kutekeleza wajibu wa sheria. Lazima waje kwa sababu kuna sheria, kuna amri zinawaambia waje. Mmoja kwa kuogopa adhabu, mwingine kwa kuheshimu Mungu au kumpenda Mungu au kumpendeza Mungu. Huyu anayejizuia kwa kuogopa sheria na kuogopa adhabu ili asiaibike, na huyu ambaye anampenda Mungu alafu anamheshimu Mungu, anampendeza yule aliyeagiza au aliyeamuru, kwa sababu ya upendo na heshima alionayo kwa Bwana wake aliyeagiza. Tuko tofauti hapa. Kuna yule anayetii sheria, amri, ili adhabu isije ikampata na aibu isije ikampata. Kuna yule ambaye anampenda Mungu na anampendeza Mungu, yule aliyemwagiza. Upendo wake na heshima yake iko kwa yule aliyesikia sauti ya yule aliyeamuru, kwa sababu ndiye aliyeagiza, anampenda. Umeshaanza kunielewa kidogo? Nimesema leo nitazungumza mambo mawili: kumpenda Mungu na kumheshimu nani? Mungu. Watu hawa wawili kwa nje wanaonekana sawa, wamejizuia. Ni kweli sio kweli? Kuna sheria inasema usiibe. Kuna sheria inasema usizini. Kuna sheria inasema mpende jirani yako. Kuna hizo zote amri na sheria zipo na tumezaliwa tumezikuta. Lakini je, watu wanaiba? Wanaiba waibi? Wanalewa? Wanapiga? Wanatukana? Wanasengenya? Si wanaendelea? Na sheria si ipo? Wanatii sheria kwa kuogopa kuadhibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa wawili hawako fungu moja, na ndio maana tunapokuja kwenye nyumba ya Mungu kila mtu ana moyo wa tofauti na mwenzake. Kuna mtu amekuja na Mungu kabisa hapa, na kuna mwingine kaja na vitu vyake anavyovihitaji. Kuna mwingine hapa anaombea mchumba, mke, mume, mtaji, pesa. Na hapa nikigusa kutabiri juu ya mahitaji yako na utajiri, watu watapomoka hapa, kila mtu atakuwa anashangilia. Wanashangilia kwa sababu nimegusa juu ya mahitaji yao. Lakini nikikupa mafundisho ya kukuwajibisha kwa Mungu, sema, huyu baba si tulijua leo anamwaga upako. Amen. Hata huu ni upako mzuri, utakusaidia kuwa endelevu na mbaraka wa Mungu utakuwa endelevu kuliko hivyo pokea magari, pokea nyumba, amen. Wewe nyumba inapokelewa hewani. Pokea shamba, amen, bila hela ya kununua. Inawezekana? Na watu wengi wameharibiwa ufahamu wao. Wanapenda sheria, wanaogopa sheria baada ya kumpenda yule au kumpendeza yule aliyeagiza. Ndani hawa watu hawa wako tofauti. Nataka niseme, mimi nimesemwa sana kwa ajili ya jengo hili ninalojenga sasa. Wananiuliza hivi, nyumba yako iko wapi? Uone watu walivyo wachokonozi. Wananiuliza hivi, we Mwemezi una nyumba? Naambia mimi sio kobe, sina nyumba. Sio konokono, sina gamba. Sasa unataka kujua nyumba ya nini? Hivi nikiwa na nyumba itakusaidia nini? Eti nikiwa na nyumba au sina nyumba inakusaidia nini? Mimi nampenda Mungu. Nyumba ikiisha, ninyi wenyewe mtanionea huruma kwamba baba hana pa kulala, hana hata kagari. Si ninyi wenyewe? Eti ni kweli au sio kweli? Kweli mnaweza mkafanya. Wakufanya mimi nawajuaga. Wakufanya. Anasema kweli kweli baba, tuko pamoja.
Niliwaambiaga hivi zamani, walikuwa wananiambiaje? Unasikia sadara? Baba tuko pamoja. Nawaambia wapi? Mnakumbuka maneno yale waliokuwepo? Tuko pamoja baba. Nawauliza wapi? Tuko pamoja. Wapo waliokuwa wanasema tuko pamoja, wapo sasa hivi. Mtu akikwambia tuko pamoja anataka kukufurahisha. Na anaifurahisha nafsi yake, anajidanganya mwenyewe. Kuna somo nilifundisha, usijidanganye ukaja ukadanganywa ukadanganyika. Haleluya. Tukiamua kumpenda Mungu kwa dhati, tunampendeza yeye aliyeagiza tumpende. Tumuheshimu huyu ambaye ameagiza tumuheshimu. Hakuna kitu chochote ambacho kina thawabu kubwa kama kutoa moyo wako na nafsi yako kwa ajili ya kumpenda Mungu. Unapompenda Mungu, unamtumikia Mungu kwa hiari yako, bila kuambia wewe simama pale, wewe fanya hivi, wewe changia, wewe toa. Huyo sio Mungu, hizo ni amri. Unaogopa, unapendeza sheria, lakini unampendeza yeye aliyeagiza. Na sisi tupo hapa kwa ajili ya agizo. Anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ni wale waliaminio jina lake, ambao hawakuzaliwa kwa damu au kwa mapenzi ya mwili. Mimi siko hapa kwa ajili ya mapenzi ya mwili wala kwa mapenzi ya mwanadamu. Niko hapa kwa ajili ya Baba aliyenizaa kwa njia ya Roho. Wote tumezaliwa kwa Roho, maana yeye ni Roho na sisi tutakuwa Roho, na sisi tutafanana na Baba yetu aliyetupenda. Hakuna mtu aliyetoa pesa hapa. Unaweza ukaniambia mimi nimetoa hela, ndio maana niko hapa. Wengine makanisa mengine mpaka unatoa rushwa ili uitwe mzee wa kanisa. Sisi hatuna hata uzee wa kanisa hapa wa kupeana, na wala hakuna kuchagua, kwa sababu Mungu alituokota huko majalalani. Ni kweli sio kweli? Kuna mtu anasema mimi alinikuta niko kwenye maisha mazuri, sasa nimekuja hapa naona hali haifanani na kule nilikotoka. Ni kweli sio kweli? Huyu Yesu, mtoto yule amenifurahisha, anashikaga maneno yangu. Huyu Yesu jamani, huyu Yesu huyu. Mwambie jirani, huyu Yesu huyu, usipompenda ukamheshimu wewe, umri wako na siku zako zitapunguzwa. Usione watu wanagongwa na magari ukafikiri ni ajali. Hapana, siku zao zinafupishwa kwa sababu hawampendi Mungu na hawataki kumpendeza Mungu na hawataki kumheshimu. Usipomheshimu Mungu siku zako zinafupishwa. Kwani mimi sinajua niliwezaje kupata maajali hayo yote? Ni kwa sababu nilikuwa simpendi Mungu. Nilikuwa napenda dini, nilikuwa napenda wazazi wangu, nilikuwa napenda mke wangu. Yaani mtu ungeniamsha asubuhi na waza habari za Agnes tu. Yaani ukiniambia najua ndio Salamu Maria. Unapata kabinti ka nani figure 8. Nywele hizo zimejaa kama kichaka. Macho ya goroli. Kasauti utafikiri nani sister wa Kikatoliki. Nilichanganyikiwa. Unajua ukipenda unachanganyikiwa, unajua. Yaani kila wakati unataka. Fikiria sasa upendo wako na mwanamke au na mchumba au na mume. Hulali usingizi usipomuona, na asipotuma ka message unasikia huko moyoni na unaanza kumtumia message, mbona jana wewe hujani nani? Ulikuwa wapi? Si unajua. Mwingine anakuuliza, saa hizi unafanya nini hapo? Mbona unaongea kama una mtu hapo? Analinda chake. Si ni kweli? Unalinda nini? Chako. Sasa Mungu ni zaidi ya wewe unavyokereketwa moyoni kwa ajili ya mpenzi wako. Anaitwa Mungu mwenye wivu. Nakwambia Mungu ni baba mwenye wivu. Akiona wewe unatembea tembea kwenye njia zingine, anakurudi. Anafanyaje? Ndio maana mimi nilichapwa. Kumbe Mungu alikuwa ananipenda bwana. Alinipenda.
Na wewe anakupenda, ndio maana ulichapwa ukaja hapa. Uko hapa si kwa sababu yako, ni kwa sababu yake yeye aliyekupenda. Mungu huyu bebeshi wawiza no. Sema wawiza gete gete. Mumanirango. Mumanire wawiza gete gete munonu. Ni kweli eti? Hebu mpe Bwana makofi. Unajua mimi nikifikiria nilikopitishwa huwa nalia. Nakaa peke yangu naliaga tu. Hii jamani, yaani Yesu mpaka amenifikisha hapa. Ninaendesha gari mimi. Bebeshi. Ni mkurugenzi wa redio, askofu mimi. Hamna. Ay, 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 ay. Upendo ni wa ajabu. Upendo wa Yesu hauna kikomo, hauna mipaka, unakuzunguka leo. Ndio maana anasema umheshimu kwa mali zako, umheshimu kwa moyo wako, umheshimu kwa roho yako. Toa maisha yako, jisacrifice kwa ajili yake. Ndio maana mimi wasijali pesa. Yaani katika watu wanaotumiaga pesa ni mimi. Unaweza ukanichukia ukasema huyu baba mbona anaharibu pesa? Kwa ajili ya baba. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya baba. Kama wapenzi wetu tunawanunulia simu, tunawalisha nyama, unamnunulia kuku, unampenda, unampetipeti. Wewe Mungu, wewe Mungu, wewe. Sasa angalia ambao wapendwagi sieki midomo. Utafikiri wazee wa miaka 70. Wanaopendwa wanajua ninachosema. Nikiangalia mimi nilikotoka, alafu leo naitwa mheshimiwa, naingia Ikulu, naongea na kio. Ay, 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 ay. Na wewe Bwana anaenda kukuondoa kwenye mavumbi yako. Bwana anaenda kukutoa kwenye jaa lako. Bwana anaenda kukupandisha. Huyu Mungu hasemi uongo, atafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Hebu mtu ajaniambie kwamba kwao walikuwa matajiri. Uje hapo niambie, yani sisi tulikuwa matajiri sana wa kupindukia, huku ni kama nimepotea njia. Ni kweli eti Sadara? Umetoka wapi wewe? Shimoni, si ni kweli? Ni kweli Islamu hili. Sasa hivi ninahubiri Injili. Ndugu zake wakamtenga, wakamsusa. Wacha wakutenge wakususe, baba atakupa baba, baba, kaka, mwana, mama wake, mpaka udhia. Mimi leo nimekwambia hivi, swala la pesa mimi wala sionagi kama ni utajiri. Watu wengine hapa mnawaza hela, mnavihesabu hesabu kila saa, vinanuka na vumbi za mahindi na mpunga huko, unahesabu, unaenda benki, hela zangu, hela. Wewe una hela wewe. Tumia hela ikuzoee. Na ukiitumia itakuja. Ukizuia haiji. Sasa mpende Mungu, na ukimpenda Mungu ataonekana kwako. Ukimtafuta Mungu atapatikana kwako. Ukimuita naye atakusikia, maana kila siku wewe unamuita, unamtafuta, unampenda, unamheshimu. Yule unayempenda ataonekana kwako. Kila mara atakuja, atakuja. Ay, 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 ay. Mchukie mtu uone, atakuja. Kwanza akikuona unaona anakula kava. Lakini yule anayekupenda anakuhao, anakuhagi. Zainabu, una muda gani toka mtu akukumbatie? Sema ukweli. Njoo. Unamuona anenepagi huyu, njoo. Ana hela nyingi lakini anenepe. Basi kanenepe. Haleluya.
Kalikuwa kanalia pale. Haleluya. Sikiliza, Mungu anatupenda kuliko unavyofikiria. Mungu alitununua kwa damu ya thamani ya mwanae. Nilisema alitoa nguvu zake akatoa. Alitoa nini? Alitoa nguvu zake kwa ajili yetu. Upendo ni kitu cha ajabu sana. Upendo ni kitu cha nini? Sana. Mtu anayekupenda atataka muonane kila siku, mkutane, akusemeshe, umsemeshe na zawadi kede. Kuna manamake mengine hayapendwagi. Yaani hata ulifanyie nini uone linavyokutumia message. Naomba hela vocha. Aja kaka, hela ya kusuka. Aja kaka, sijapaka rangi ya kucha. Mapenzi yake ni kuomba apewe.